Uishie na kutawala, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Bwana, umetupa uzima, umetupa afya njema Bwana. Tumekusifu hata ni wakati mzuri Bwana, tunapoenda kulisikia neno lako. Wewe ukasema mwanadamu hataishi kwa mkate, bali katika kila neno litokalo kwa Baba. Baba, mtumishi wako yuko tayari kulileta neno lako. Naomba Bwana ukamtumie Bwana, ukamfanye chombo asubuhi ya leo kitakachobadilisha mtu mchana wa leo, ili Bwana tukaweze kukuelekea wewe, uinuliwe na utukuzwe. Maana Bwana umekwisha kubariki mtumishi wako na utabariki neno lako kiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Kwa jina lako Yesu tunaomba hata tukiamini, amen. Panga makofi mengi kabisa tukimkaribisha mkasisi. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu sana mkasisi, mtu wa Mungu, karibu. Piga makofi mpaka afike hapa. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana kasisi wa mtu wa Mungu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Basi majina yangu mimi naitwa Reverend Dr. Hopkins Mzomba, nikiwa ninahubiri katika makanisa ya Gospel Revival Center huko Kaloleni. Leo ni siku ambayo Bwana ameandaa ili wapendwa wetu wakaweze kuwekwa wakfu. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 10, tutaangalia tu fungu la 8.
Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali. Angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupata kupasa kufanya.
Tutaenda kuchagua watu hapa tuwapake mafuta na tutawapa maagizo. Samueli akamwambia Sauli, nenda Gilgali na uningoje hapo kwa siku 7. Baada ya siku 7 mimi nitakuja niweze kutoa sadaka, halafu jeshi la Israeli liende vitani. Maana walikuwa hawaendi vitani mpaka kwanza watoe sadaka, wamwombe Mungu ili wakienda kule wapate ushindi. Bwana asifiwe. Sasa siku hiyo Biblia inasema Samueli akachelewa kidogo, na wale maadui wakawa wametapakaa, wamezunguka hapa na pale, wanataka kuwapiga Waisraeli na hawajatoa sadaka. Sauli alipoona hivyo akaanza kutetemeka na akasema, nipeni hizo vyombo vya sadaka, nipeni huyo kondoo, nipeni huyo mbuzi, nipeni ili nitoe sadaka mimi mwenyewe, kwa sababu maadui wametanda kila mahali na wanataka kutushambulia, na tusipotoa sadaka tutashindwa, na huyu mtumishi wa Mungu amechelewa. Lakini agizo lilikuwako ni gani? Ngoja siku 7. Samueli anasema baada ya siku 7 mimi nitakuja nitoe sadaka, kwa sababu yule ambaye alikuwa anatakiwa kutoa sadaka ni Samueli, si mzee wa kanisa, ni Samueli. Baada ya kumaliza kutoa sadaka, Samueli akaingia. Samueli ndio huyu amekuja ili atoe sadaka. Kufika hapo akaona, ala, sadaka imeshatolewa, mbona umefanya ujinga wa namna hii wewe? Akamkemea Sauli. Sauli akasema, nimeona we hauko, nimeona maadui wametanda na nikajilazimisha mwenyewe kutoa sadaka. Mwambie mwenzako usijilazimishe. Ikiwa kazi si yako usijilazimishe. Ngoja mpaka mtumishi wa Mungu atakapokupa maelekezo ndiyo ufanye. Otherwise Sauli akaitwa mjinga na mtumishi wa Mungu. Mbona umefanya kitendo cha ujinga wa namna hii? God forbid. Wale ambao tunaenda kuwa ordain, msifanye vitu vya kijinga. Halo, mngojee mtumishi wa Mungu aliyekupaka mafuta akupe mwelekeo, alafu huduma yako itaenda vizuri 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 sana. Haleluya.
Samueli wa kwanza 13 mstari wa 8. Akangoja siku 7 kwa kadri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea Naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu niliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile ziliponenwa na Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nilijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru.
Kulishika neno ambalo Bwana amekuamuru ulifanye ni muhimu sana. Unaweza ukawa pale kanisani unahubiri sana vizuri sana hata kuliko yule pasta wako, na ukaona ya kwamba hata mimi naviweza, na ukajifanyia mambo yako tu chini kwa chini hapo kanisani. Lakini ukweli ni kwamba kutii ni bora, kuwa chini ya mtumishi wako ni bora, kufuata maelekezo ni bora. Huduma si kitu ya kujitakia, si kazi ya kujitakia wewe mwenyewe, ni kazi ambayo itafunguka kwako wakati unapoendelea kutumika pale kanisani tu, chini ya mtumishi wako, chini ya mchungaji wako, chini ya reverend wako, chini ya bishop wako, hivyo tu mdogo mdogo namna hiyo, mwishowe kutajitokeza njia, kanisa litafunguliwa mahali na utaambiwa wewe unastahili, wacha tukutume mahali pale na tukuanzishe huduma, na utaenda kuombewa na huduma itazuka ndani yako na utaendelea kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Tuwe na hali ya kunyenyekeza, tuwe na hali ya maombi, tuwe na hali ya kungojea, ili kwamba wakati unapopewa kibali uweze kuifanya kwa roho safi ya kumpendeza Mungu.
Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa
3 na kuendelea hapo mbele.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enenda ukawaangamize Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu. Sauli alikamwambia, wekeni haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, msije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilichokuwa chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli.
Samueli akamwambia, akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama amejisimamishia ukumbusho. Akageuka akapita akatelemka Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake ni nini basi kilio hiki, kilio cha kondoo na kondoo masikioni mwangu, na hao mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli akasema, nimewaleta kondoo kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe waliokuwa wazuri, ili wamtolee dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata utakapowaangamiza, watakapoangamia. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni kwa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimeleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu walioteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umekosa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Tosha. Amen. Kwanza tunaona ya kwamba Sauli alikuwa ameambiwa ngoje siku ngapi? 7. Alafu Samueli aje atoe sadaka. Sauli hakungoja siku 7, akajitolea sadaka yeye mwenyewe. Hiyo ilikuwa ni ukaidi, ilikuwa ni kutotii. Tukasoma habari za kwamba Sauli aende kwa Amaleki akaharibu, akaue, akamalize kila kitu, lakini kufika huko akabakisha vile vinono vinono. Tena yule mfalme Agagi hakumuua. Samueli akauliza, mbona nasikia milio ya ng'ombe, milio ya kondoo, milio ya mbuzi? Nimeona tu kwa maoni yangu hizi vitu tuvichukue tu vikiwa hai ili tuweze kuja kuvitoa dhabihu. Akili ya kibinadamu hiyo ni sawa, si ni kweli? Na hiyo ilimkasirisha sana Nabii Samueli. Akasema, hata kama nilikuchagua, hata kama nilikupaka mafuta, hata kama umetenda kazi, lakini kwa sababu huitii sauti ya Mungu, Mungu amekukataa, hautaendelea kuwa mfalme. Watumishi wa Mungu, hii kazi inataka uaminifu. Sauli angeendelea kuwa mwaminifu, angetawala taifa la Israeli kwa miaka mingi sana. Akamshika ili kumsihi. Alipomshika akashika lile vazi lake, na vazi likakatika, likapasuka. Vazi la mtumishi wa Mungu lilipopasuka, ikawa hiyo ni ishara kabisa ya kwamba sasa haitawezekana kabisa, ufalme wako Sauli umekatika, umepasuka, umeanguka. Kwa ishara ya hili vazi langu kupasuka ni kusema ufalme wako Sauli hauko, umeisha, na Mungu amejichagulia mtu mwingine ambaye ataifanya, atakuwa mfalme mahali pako. Ninawatayarisha wapendwa, mjue kwamba hii kazi ina mwenyewe, ni ya Mungu. Sisi kama watumishi wa Mungu tunaenda kukuweka wakfu, utamwagiwa mafuta, tutakuombea, lakini usisahau haya mawaidha ambayo nakwambia. Uwe mwaminifu na kazi ya Mungu.
Na Mungu atakuinua kiwango hadi kiwango hadi kiwango. Mafuta yanavunja nira. Mafuta yanakupa nguvu za Mungu. Maana baada ya yeye kuachwa kukatokeza kijana. Samueli alimlilia Mungu sana. Ai, huyu mtu amekuwa mrefu, mzuri, wa nguvu. Mbona Bwana? Mungu akamwambia, mimi siangalii sura, siangalii maumbile, lakini naangalia ndani ya moyo wa mtu. Kwa hivyo Mungu anaangalia moyo wako. Nimemwambia mafuta huvunja nira. Mafuta yakafanya kazi kubwa kupitia mtoto mdogo kabisa tu ambaye kazi yake ilikuwa ni kuchunga chunga mbuzi huko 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 jangwani. Goliathi akafanya nini? Akaanguka kupitia kwa mtoto mdogo tu. So what I'm saying is anointing breaks the yoke. Anointing usicheze nayo, fuata maagizo, upako utafanya kazi na maisha yako yatabadilika. Na mimi nitakuwa namsaidia tu, lakini atakuweka hiyo pembe, hayo mafuta hayo. Bwana asifiwe sana. Hayo mafuta yanavunja kila nira. You will never be the same, I'm telling you. Sisi ni wa Gospel Revival Center na tuko na katiba na kuna mwelekeo ule ambao tunawaambia watu ambao wanakuwa ordained na ministry hii wafuate. Kuna wengine si wa ministry yetu, lakini wanatumia vitu vingi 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 tu, watu wanauziwa hizo vitu, lakini sisi hatufanyi biashara hiyo. Tunamhubiri Yesu aliyesulubiwa, tunamhubiri Yesu aliyepakwa mafuta na kutangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na hicho ndicho kitu ambacho tumewaletea ili mkaweze kuijua kweli kweli yenyewe na kweli iwaweke huru, na mtembee na neno la Mungu na neno la Mungu likawabariki, mkaonekane watu ambao mmethibitika katika imani ya kweli, mkaonekane watu ambao mnampenda Yesu na kazi ya Mungu ifanyike. Kuna watu ambao wana tabia ya kucheza draft sana au kucheza kigogo. Kigogo mnakijua? Sasa wewe ni pastor, alafu nenda unakaa hapo mahali kama hapo, wewe unacheza kigogo, unacheza drafti, nimekukula. Nipe mke. Ah! Pastor, michezo ya namna hiyo hiyo usiwe nayo. Si ni sawa hiyo? Usiwe na michezo kama hiyo, utadharauliwa. So sisi wa GRC hatuendi hivyo. So uzingatie sana maombi, uzingatie sana Injili, huwe unaihubiri Injili, unashuhudia watu, unawaambia watu neno la Mungu hivyo, na unahakikisha ya kwamba unazingatia utakatifu. Mtumishi wa Mungu atakapokuja kwa ajili ya hiyo kazi yenyewe ya anointing, ya upako, Roho wa Mungu atawafunulia mengi. Nasema kwa hayo machache, Mungu awabariki. Karibu sana.
Amen, amen. Twangia Yesu makofi mengi. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Mungu akuajalie. Amen, amen. Simpigie Yesu makofi mengi kabisa. Hey. Basi limekuwa neno zuri la kujenga. Siku moja nilikuwa na bishop mahali, akawa ananishauri, ananiambia, wewe sasa ni mchungaji, lazima uwe na adabu, discipline. Si kwa sababu Kaloleni kulivunwa nazi nyingi sana, upakie ukifika pale Bangalau ukizishukisha jibandike na ni gunia la nazi na la mahindi, mchungaji huyu. Ah, sio hivyo. Ukishukisha, aliniambia hivyo, ukishukisha tafuta mtu akubebee uende kama bwana mkubwa, maana wewe nani? Ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unafanya kazi Kongowea, ukienda ukipakia mzigo wako ukiushukisha pale sokoni, wako wale wa kubeba, umwambie hebu nipelekee pale nyumbani. Wewe si mtu wa kubeba beba mizigo wewe. Ah, hiyo kitu nilifundishwa, na kutoka siku hiyo nikija na mizigo inabebwa na wengine, mimi sibebi, wanipelekee nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akubariki. Hilo ulivyokuwa unazungumza ulikuwa unanikumbusha wakati nikifundishwa kuingia katika ofisi ya uchungaji pamoja na ureverend.